Laani vifo, ghasia na uharibifu wa mali unaoshuhudiwa kote nchini wakati wa maandamano dhidi ya serikali na kuwataka wanaohusika kukoma. Wakizungumza na waandishi wa habari, kundi hilo likiongozwa na Peter Tena lilisema ni wakati mwafaka Wakenya kuelekeza nguvu zao katika kuleta amani ili kuepusha hali sawia na ile ya ghasia za mwaka 2007, 2008, huku pia wakiwataka waandamanaji kuheshimu maafisa wa polisi ambao mara nyingi wamekuwa wakinyanyaswa.
Kuna wale tuseme kuwa wako katika ule mlengo wanasema kuwa serikali ipatiwe nafasi ya kutekeleza majukumu yake. Naye ile Generation Z imekuja pia na ajenda fulani. Hawa vijana wote wetu watafika pahali wakuwe na antagonism ya kuvutana, na ikivutana tunaweza kuwa tunaelekea katika umwagikaji wa damu ambao hatujaiona katika nchi yetu. Tumewahi kuona vile mambo yali happen katika nchi ya Rwanda miaka iliyopita. Kitu kidogo tu kilisababisha umwagikaji wa damu ambao ulikuwa ni wa kutishia.
Kwa hivyo tungeuliza serikali yetu na kiongozi wetu wa nchi ambaye ni William Samoei Ruto angalie sana kwa makini, kwa sababu hapa iko hatari inaelekea kutokea pale mbele. Na nikumbuke rais wetu mpendwa William Ruto, 2013 walituelezea wakiwa na kinaganaga, wakiwa na rais wetu aliyopumzika Uhuru Muigai Kenyatta, wakatuambia hii Kenya haitamwagika damu tena, na hapa hapa ndio tunaelekea sasa. Sauli hii mambo yote ikishamalizika itakuwaje? Mwishowe itakuwa mauano.
Wakati maandamano yaliweza kuingiliwa na magenge, imelose hope, imelose directions. Yale maandamano yamekosa mwelekeo, kwa sababu vijana walikuja tarehe 18 wakielekeza mwelekeo fulani, lakini baadaye saa hizi si maandamano tena, kwa sababu tayari kuna watu wameshaingia ndani yake.
Na mtazamaji, na katika juhudi za kuhifadhi mazingira.